Kwa majina naitwa Mwalimu Luhigo Emmanuel Fimbo, ni mwalimu wa masomo ya chemistry, lakini pia ni mwalimu wa taaluma ya masaidizi shule ya Eagles. Kwa upande wa Global Education Link, ujio wao kama shule, manufaa ambayo tunaweza kuyapata kama shule, kwanza hii tourism, hii education tourism, umuhimu wake wa kwanza, kwanza itamsaidia Mtanzania kijana na mtu yoyote ile Mtanzania kwanza kuwa kuyafahamu mazingira yake yaliyopo, kwa sababu atapata fursa ya kutembelea resources ambazo zipo katika nchi. Ataweza kuona maziwa, ataenda kutembelea mbuga, ataiona nchi vizuri na atakuwa na uchungu sasa na nchi yake kwamba kumbe within the country kuna vitu moja mbili tatu ambavyo ninavyo kabisa kama nchi na ni resources moja kwa moja. Kwa hiyo mtoto ataweza kuviona hivyo vitu kwa sababu kupitia education tourism, manake mtoto atakwenda moja kwa moja kwenda kufanya tourism, kufanya utalii wa ndani, atajionea rasilimali ambazo zipo katika nchi na ambazo ni muhimu kabisa kwenye maendeleo. Manake mtoto tayari atakuwa aware sasa kwamba kuna namna gani ambavyo nipambane ili kuja kuhakikisha kwamba hizi resources ambazo zipo katika nchi tunaweza kuzitumia vizuri na kujipatia kipato. Hilo mtoto itamsaidia sana. Namna ya kuziboresha, kwanza serikali nadhani ingeinvest zaidi kwenye zile shule zao pia za serikali, kwa sababu nadhani fursa kidogo watoto wa serikalini hawapati sana, kwa sababu sijajua, labda inawezekana ni kwa sababu pia kuna vigarama ambavyo tourism inakuwa inavyo kwenye, ukiingia labda kwenye mambuga kuna vigarama fulani fulani vinahitajika. Nadhani serikali ingeweza kuliangalia ili watoto nao pia ambao wako serikalini, angalau watoto ambao wako private hawana shida sana, wanaweza kupata hizo fursa, lakini ambao watoto wa serikalini basi wapate nao hizo fursa kuweza kuwa aware, kwa sababu hata tunapozungumzia hizi career opportunities, shida pia huko chini, huko kwenye watoto ambao wako chini kabisa ground, huko form 1, wako form 2, form 3, form 4, yani manake level huko na especially huko serikalini hawako aware na hizo careers opportunities. Hawajui kabisa wasome nini. Watoto wapo mashuleni, lakini mwisho wa siku hawajui wasome nini baadaye, kwa sababu hawana exposure. Mtoto anasoma yupo Iringa, hajawahi kufika popote pale tofauti na Iringa. Mtoto yuko Mwanza, hajawahi kufika popote tofauti na Mwanza. Ukimwambia kuhusiana sina mbuga za wanyama, ukimwambia kwamba Tanzania tuna gesi, ukimwambia tuna madini, mtu mwingine hawezi kuelewa, mtoto hawezi kuelewa kwamba we have the resources. Kwa hiyo manake tour sasa hiyo itawasaidia watoto kuweza kujua kwamba kuna resources za kutosha katika nchi, kuna rasilimali za kutosha katika nchi ambazo tukizitumia vizuri sasa zinaweza kuleta maendeleo moja kwa moja kama nchi, kwa sababu zitawafungua moja kwa moja watoto, brain yetu yao itakuwa vizuri, lakini pia bado wapate ushauri pia apart from tourism, yani kwenda tu kwenda kusurvey na kuona, wapate pia muda ambao watakuwa wanaweza ku communicate na watoto mashuleni moja kwa moja, kuwa train pia kwamba we have this and this and this, kwa hiyo tusome kwa ajili kwamba kwa sababu vipo hivi na hivi na hivi na baadaye manake vitumike hivi na hivi na hivi. Itakuwa nzuri na itawasaidia sana watoto kuweza kukua vizuri, na nafikiri wanaweza kuwa tayari hata kusoma, na nafikiri hata ufaulu pia utapanda kwa sababu mtoto atajitambua, atakuwa anasoma kwa focus, mtoto pia ataweza kufulfill dreams zake. Hata walimu watapunguza kazi ya kufundisha, itakuwa ni kuelewesha tofauti na kufundisha.
Jel Holiday Tours, tunakuja Kilwa.